Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo mnaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni mimi mwinjilisti Pascal Cassian ninayekuletea masomo ama injili ya nyakati za mwisho na kukufungua kutoka katika giza la kutokutambua maandiko matakatifu. Kumbuka Biblia inasema tuwe watu wa kuyachunguza maandiko. Kumbuka ya kwamba watu wa Beroya walikuwa wakisikia maandiko matakatifu yakisomwa, lakini walikuwa waishii tu kusikiliza, walikuwa wakirudi majumbani mwao, walienda kuyachunguza maandiko. Nawe usikubali kusikia neno tu lililohubiriwa na mchungaji wako, lililohubiriwa na nabii ama mtu yeyote anayesimama kuhubiri Injili. Ni vizuri kuwa mchunguzi wa maandiko, sio mtu msikiaji tu. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia vipindi hivi vinavyoendelea kufungua maelfu na maelfu katika channel hii ya Mlipuko wa Injili katika nyakati za mwisho. Rafiki yangu, mahala ulipo, ninapenda sana kuanza na kuzungumza kwako ya kwamba nikualike uendelee kushikamana nami katika kusupport injili hii katika nyakati za mwisho kwa njia ya kuchangia uwezesha hii huduma. Kumbuka huduma hii imejitoa, kumbuka haina support ya mtu yeyote yule isipokuwa wewe ambaye unanitazama, ambaye umeweka nia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni na unatamani usidanganyike kupitia channel hii. Naamini ya kwamba wewe ambaye unaisikia ujumbe huu utashiriki pamoja nami. Namba zangu za kuchangia huduma hii ziko hapo chini. Fanya kazi kungali asubuhi. Biblia inasema ya kwamba masaa sio mengi parapanda itakapolia, ambapo tutakapoona ya kwamba fedha zitakuwa mabarabarani zimetupwa, hapatakuwepo na thamani ya pesa. Muda wa kumtumikia Kristo ni huu sasa, ambao ulionao wewe mwenyewe. Tumika kwa fedha yako, maana majira yanayokuja hautakuwa na nafasi tena ya kumtumikia Bwana. Na nitoe tahadhari ya kwamba roho yako kama haitakuwa na amani ya kusimama kuchangia huduma hii, usitoe, maana natamani mpaka moyo wako uweze kusema hapa nimesikia kweli ya Bwana, na ndipo uweze kutoa sadaka yako. Changia huduma hii kungari nafasi ipo, kabla parapanda haijalia. Rafiki yangu, katika siku ya leo nina ujumbe mahususi ambao nimepanga nikupatie. Ni ujumbe ambao utakufungua wewe ambaye unatamani kuokolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo funika macho yako tupate kuomba tunapoenda kujifunza neno hili. Tuombe. Ninakushukuru Mtakatifu na Mungu wangu wa mbingu na nchi, wewe ambaye umechukua nafasi hii kutupatia nafasi ya kuweza kusema na msikilizaji wangu huyu. Baba, naomba ukatufundishe, utusaidie kuelewa katika masikio ya ndani, ili tupate kusimama katika kweli yako. Ninamkemea shetani ambaye amemkamata huyu mama asiweze kukuelewa. Namkemea shetani ambaye amemkamata huyu baba na huyu kijana, yule binti, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya shetani iondoke sasa, ili akapate kuingia Roho wako mwenye kufundisha ndani ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo chako ninapoenda kufundisha kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Rafiki yangu, sasa tunaenda moja kwa moja katika somo hili ambalo nimelipa kichwa cha somo kinachoitwa Mama wa Makahaba ama Makanisa ya Makahaba. Somo hili linasema Mama wa Makahaba ama makanisa ya makahaba. Somo hili limejengwa katika kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17 na ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nikakuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Katika mstari wa pili anasema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Ngoja tuweke kituo hapo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba hapa anazungumziwa alikuwa ni Yohana katika kisiwa cha Patmo, ambapo maadui zake ambao walipomkamata wakiwa na mfalme pamoja na wale watendakazi, wakampeleka moja kwa moja katika kisiwa cha Patmo ili kusudi waweze kumwadabisha, maana walijitahidi kumuua kwa njia mbalimbali za silaha, lakini haikuwezekana. Lakini Biblia inasema ndipo wakamkamata wakampeleka katika kisiwa cha Patmo, Ndipo pale Roho wa Bwana akamtokea. Biblia inasema ilikuwa siku ya Bwana. Katika siku hiyo Roho wa Bwana alikuja kumchukua Yohana na akamwambia, njoo nikakuonyeshe hukumu ya yule mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba. Biblia inasema kwamba huyu aliyekuwa anatakiwa kuonyeshwa ni Yohana, lakini nani anataka kuonyeshwa? Ni mwanamke kahaba ambaye alikuwa anatakiwa kumuona. Alikuwa anataka kumuona, lakini sasa nataka nikwambie kwa haraka haraka ili upate kuelewa. Biblia katika funguo za kinabii ama funguo za ufunuo, ili uelewe ufunuo tafsiri zake, maana ufunuo umelenga kwa mafumbo, umezungumza kwa mafumbo. Sasa lugha ya Biblia kuna funguo za kinabii ili ukusudi upate kuelewa. Kwa yeyote ambaye anataka kujifunza hizi lugha za ufunuo, lugha za kinabii, anza kuelewa. Ufunguo namba 1 ni huu. Biblia inapozungumza ya kwamba mwanamke, inapozungumza mwanamke haimaanishi mwanamke kama mwanamke, inamaanisha ni kanisa. Tafsiri ya kinabii, mwanamke inapozungumza inamaanisha nini? Inamaanisha kanisa. Kwa hiyo hapa linazungumziwa kanisa, lakini kanisa hili ni kanisa la kikahaba, kanisa la kiovu, kanisa la shetani. Ni kanisa ambalo linaongozwa na kutamkika kama linaongozwa na mwanamke kahaba. Sasa hili kanisa la kikahaba tunalitambuaje basi? Tunalitambuaje hili kanisa la kikahaba? Sasa sikiliza nikueleze kitu kimoja. Biblia inaeleza ya kwamba kuna sura ya kulitambua kanisa kahaba, kanisa la kishetani, kanisa ambalo linaabudiwa na mashetani, kanisa ambalo linaabudiwa na watu ambao wanamwabudu shetani. Hili ndio kanisa, tuna namna ya kulitambua, na sisi hatuwezi kulitambua hili kanisa la kikahaba bila kuihusisha Biblia, bila kuiuliza Biblia. Lazima tuiulize Biblia. Sikiliza, unawezaje kulitambua hili kanisa la kikahaba? Na nina imani ya kwamba hata wewe mwenyewe umeketi hapo, mchungaji, umeketi mwinjilisti, mwimbaji, unatamani kujua kanisa hili la kikahaba likoje. Tunawezaje kulitambua? Na je, liko katika dunia hii tulionayo? Lakini nataka nikwambie hili kanisa liko dunia ya leo na limezaa makanisa mengi ya kikahaba. Sikiliza, namna ya kulitambua kanisa la kikahaba ni namna hii. Sikiliza mstari ambao unaendelea hapa. Biblia inasema katika mstari wa 3 inasema, akanichukua katika roho. Maanake Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Mstari wa 4 inasema kwamba na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo. Machukizo na machafu ya washerati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Alikuwa na jina la siri. Ile jina linaitwaje? Inaitwa kwamba Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi. Sikiliza, Yohana analitafsiri kanisa hili la kikahaba. Ishara ya kwanza ambapo sisi tunapaswa katika watumishi wa Bwana ama waumini wa leo, Biblia, Yohana anajaribu kutupa picha ya hili kanisa ili ulijue. Sifa ya kwanza, utaona kanisa hili limepambwa. Limepambwa kwa ruru na thamani, vitu mbalimbali, ruru, dhahabu. Ngoja nirudie kidogo ili upate kuelewa. Ishara ya kwanza, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau nyekundu. Kanisa hili la kikahaba, ishara ya kwanza, limepambwa kwa mavazi ya ruru na zambarau. Lakini katika mkono wake huyu mwanamke alikuwa amebeba kikombe cha dhahabu. Kwa hiyo huyu mwanamke sio kwamba ni maskini, hapana. Sio kwamba hili kanisa ni maskini, hapana. Sio kwamba ina maana kwamba anavaa nguo za kawaida, hapana. Huyu mwanamke sifa yake ya kumtambua ni mapambo.
Yohana anasema sifa ya kulitambua hili kanisa ambalo ni kanisa ovu, kanisa la kikahaba. Pointi ya kwanza lazima uelewe ya kwamba ni mapambo. Sasa ni kanisa gani hilo? Tunarudi katika kitabu. Katika kitabu gani? Twende moja kwa moja tuweze kwenda kuelewa. Tumeona Yohana akituambia sifa ya hili kanisa, kanisa la kikahaba, namna ya kulijua kanisa la kikahaba. Lazima ujue, lazima utaona kwa nje kabla hujaingia rohoni. Cha kwanza, nje lina ishara ya kujua. Ishara ya kwanza ya nje ni mapambo, limepambwa kwa namna ya tofauti tofauti. Sikiliza, twende vizuri, utanielewa vizuri ili upate kuelewa hili kanisa limepambwa kwa namna gani. Sikiliza vizuri rafiki yangu ambaye unanisikiliza, unanitazama hapo. Twende katika Petro wa kwanza, katika mstari wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza 3 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe na kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usionekana. Ngoja kwanza tuweke breki kidogo, turudi katika mstari wa 3. Inasemaje? Inasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu, wala kwa sababu yani, sikiliza, ngoja nirudie kidogo. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Sikiliza hapa, Biblia inatueleza katika Ufunuo 17 na ule mstari wa kwanza, tumeona jinsi huyu Yohana alipelekwa akaonyeshwa mwanamke, lakini huyu mwanamke ni kanisa, nimekuambia. Sasa ili ulitambue kanisa hili kanisa sifa yake ya kwanza ni kujipamba. Sifa yake ya kwanza ni kujipamba. Hili kanisa la uongo, kanisa la shetani ni kujipamba. Lakini Petro ambaye ndio Paulo na yeye anakuja kutuonyesha ya kwamba Mungu anakasirishwa na wanawake kujipamba, anakasirishwa na mafundisho ya kujipamba, anakasirishwa. Mungu anazungumza na wanawake, anazungumza. Sikiliza, Paulo anazungumza na kanisa. Kumbuka, anazungumza na kanisa Paulo hapa. Anasema katika mstari wa 3, anasema kujipamba kwenu kusiwe na, anasema kujipamba kwenu kusiwe na kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu, kuvalia mavazi. Sikiliza, Paulo anasisitiza ya kwamba system ya kujipamba, system ya kujisuka nywele, system ya kuweka wanja, system ya kuweka hereni, system ya kuweka wanja, system ya kuvaa wigi, system ya kupiga makeup, hiyo ni system ya lile kanisa kahaba linaongozwa na mwanamke kahaba. Maana yake ni sifa ambazo anazo yule mwanamke kahaba ambaye ndio mama wa makahaba wote. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo ina maana katika kanisa hili la kikahaba, sifa ya kwanza linaruhusu mafundisho ya kikahaba, linaruhusu kujipamba, linaruhusu mambo ya kuvaa mawigi, linaruhusu watu kutoboa masikio, linaruhusu mapambo na mapambo. Hili ndiyo system ya kulitambua kanisa la uongo, kanisa la shetani. Sikiliza, nadhani umeanza kunielewa vizuri. Mungu alianza kupigana na mapambo toka miaka mingi. Kanisa la kale, kanisa takatifu lilikuwa linaonywa toka enzi na enzi. Mungu alikuwa akionya kanisa, analiambia kujipamba kwenu kupitia Paulo anazungumza, analiambia kanisa, anawaambia kujipamba kwenu enyi wanawake, enyi wanawake mmeumbwa vyema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa kusuka nywele ama kwa kuvalia nguo za thamani. Anasema sio kwa kubadilisha ngozi zenu, sio kwa kujipamba kama yule mwanamke kahaba, yani mama wa makahaba. Kwa hiyo hili ni system. Manake Paulo mwenyewe anasema, manake mkijipamba namna hiyo, manake mmekubali kufata system ya yule mama wa makahaba. Mama wa makahaba, yeye amepamba kwa lulu, yeye amepamba kwa dhahabu, yeye amepamba kwa fedha, amepamba kwa njia mbalimbali. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo tunaanza kugundua ya kwamba ishara ya kutambua hili kanisa la uongo, makanisa ya uongo, kwanza kutambua, utaanza kujua hata kwa Waumini wake wanaokwenda kuabudu katika ibada za yule mama kahaba, mama wa makahaba ambaye Yohana alienda akaonyeshwe. Ishara ya kwanza, hata katika ulimwengu wa leo hili kanisa limezaa makanisa mbalimbali ya kikahaba ambayo Kristo anayepazia kelele katika chaneli hii, katika TV hii, akipaza sauti na kusema ya kwamba tujitenge katika makanisa hayo ya uongo. Sikiliza, katika makanisa mbalimbali ukitazama leo yamezaliwa mengi hapa duniani, ni makanisa ambayo yanaruhusu habari ya kujipamba. Tazama wamama wachungaji wanajaribu kujipamba kana kwamba ni watu wa duniani, kama kwamba ni wanamuziki wa duniani, kana kwamba ni wanamuziki wa bongo mani, kana kwamba ni wanamuziki wa bongo flava. Sikiliza, Biblia inaeleza hizo ni ishara za yule mwanamke kahaba, namna anavyoabudiwa katika kanisa lake, kanisa lililoasi. Kanisa la Mungu halihitaji kujipamba, iwe kwa mwanaume, hata wanaume siku hizi wanajipamba, lakini Biblia inazungumza sana ya kwamba kanisa la Mungu ni safi, kanisa la Mungu linajali utakatifu wa ndani. Paulo mwenyewe anasema msiwe kama lile kanisa linaloongozwa na mwanamke kahaba, maana yule mwanamke kahaba amepambwa, ishara ya kumtambua mama yao, yeye amepambwa, amepambwa kwa lulu, amepambwa kwa fedha, na hata waumini wake utawajua tu, yani watoto wake, wafuasi wake wanaomfuata utawajua kwa ishara, ukiwaona tu, hata kama walikuwa wakati wanatoka kanisani, wewe ulikuwa mbali, sasa wakawa wamefika mbali na kanisa lao, wako barabarani, ukikutana nao tu utatambua kwamba huyu ni mfuasi wa yule mama kahaba, ni mfuasi wa yule mama kahaba, ametoka katika ibada za yule mama kahaba. Kwa ishara ya kwanza Biblia inasema utatambua, maanake hata mafundisho yao ndani ya lile kanisa linaruhusu masuala ya mapambo, linaruhusu wanawake kuvaa suruali, linaruhusu masuala ya kuvaa wigi, linaruhusu wanawake kujitolea nyusi zao, linaruhusu wanawake kuweka makeup, linaruhusu wanawake kuchonga nyusi, linaruhusu wanawake kubandika kucha, linaruhusu wanawake kufanya mapambo yenye kushikamana na dunia. Hii ndiyo ishara ya kutambua makanisa ambayo yamezaliwa na lile kanisa kuu ambalo ni kanisa la mama kahaba, ni kanisa la mwanamke kahaba ambaye Yohana mwenyewe alionyeshwa. Sikiliza rafiki yangu, nataka niseme na wewe kwa dakika chache. Pinga usipinge, weka usipeke, weka kataa, wewe kataa, wewe kataa, wewe pinga, jaribu kuyabadilisha maandiko. Lakini kanisa la kale, Biblia inaeleza ya kwamba halikuruhusiwa toka misingi. Yesu anakuja kuweka imani yake, kanisa lake hakuruhusu mapambo kwa wanawake na wanaume, hakuruhusu. Ukiona kanisa linaruhusu mafundisho ya kujipamba, ni kanisa la kikahaba, ni kanisa limemwasi Bwana, kanisa ambalo limeacha msingi wa Kristo. Sikiliza, Paulo anazungumza, anamalizia, anasemaje katika mstari wa 4? Anasema bali kuwe na utu wa ndani, utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yaliyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Sikiliza, anasema kanisa la Bwana, kanisa la Bwana la kweli halishughuliki na masuala ya mwilini, halishughuliki na kusuka nywele, halishughuliki na kuvaa mahereni, halishughuliki na kuondoa kope. Kanisa la Mungu la kweli halishughuliki kutafuta mavazi yenye thamani. Kanisa la Mungu la kweli linashughulika na utu wa ndani. Unajua kuna watu wengine wamejaribu kusema hapa, unajua hapa Paulo alikuwa anasema Bwana, Paulo unajua alikuwa anasema hivi kwamba tuzidishe sana rohoni, lakini mwilini tupunguze. Halina maana hiyo. Tafsiri ni kwamba Paulo anasema rohoni muwe safi, lakini hata mwilini muwe safi. Lazima kujitenganisha. Utakapomwona mtu aliyevaa alivyoonekana kule duniani, utakavyomwona mwanamke wa duniani, utakavyomwona mwanamke wa kule Bongo Flava na imba mwanamuziki wa Bongo Flava, lazima kuwe na utofauti. Lazima kwamba nuru na giza zitenganike, lazima zisichanganyikane. Leo makanisa ya kikahaba utashangaa mitindo mbalimbali, mitindo mbalimbali ya mapambo ya wanawake, ile mitindo ya kidunia utaikuta kanisani. Ni ndani ya makanisa makahaba, ni makanisa Madogo madogo yaliyozaliwa na kanisa hili la kikahaba ambalo limezungumziwa katika Ufunuo. Rafiki yangu, nataka nikwambie, je, uko katika kanisa hilo? Je, uko katika kanisa hilo? Nasema nanyi watu wa EAGT, sikiliza. Je, hapo EAGT mmezuia habari ya mapambo? Sikiliza maandiko yanasema, kama mmeruhusu habari ya mapambo, kama mama mchungaji amevaa wigi, amevaa heleni, amepaka wanja mwekundu, amechomoa, ameweka wanja, amepaka wanja. Sikiliza, maana yake ni kwamba mko katikati ya mwanamke kahaba, mnamsujudia bila nini kujua. Ibada zenu ziko ndani ya mwanamke kahaba. Biblia inapaza sauti hapo EAGT, geukeni katika kweli ya Bwana. Na rejea tena watu wa TAG, simamieni katika kweli. Hivi ninyi hapo maaskofu wenu, hili fundisho, je, kanisa la kale lilikuwaje? Kanisa la kale lilikuwa liruhusiwi habari ya mapambo toka enzi na enzi. Wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, waliondoka wakiwa na miungu kutoka Misri. Sikiliza, wakati wanatembea njiani wakabebelea miungu, wakabebelea vyombo vya uzuri. Zamani vilikuwa vinaitwa vyombo vya uzuri. Ukisoma katika Kutoka 33 na mstari wa 5, Musa anaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli ni hasira nao, waniondolee vyombo vyao vya uzuri, wavue vyombo vyao vya uzuri, maana mimi sihitaji kushirikiana na miungu, mimi ni Mungu mwenye wivu. Musa akaitii sauti ya Mungu, akawapazia sauti wana wa Israeli, akawaambia ya kwamba Bwana amesema vueni vyombo vya uzuri, maana hiyo ni miungu. Kanisa lake analolitengeneza halihitaji mvae vyombo vya uzuri, halihitaji mvae hivyo vitu vyote. Sikiliza rafiki yangu, niseme na wewe, namaanisha vyombo vya uzuri ni mapambo ambavyo vina ishara ya kumwabudu mwanamke kahaba, ni ishara ya kumwabudu mwanamke kahaba. Je, kanisa lako inaruhusu hayo mambo? Inaruhusu hayo mambo? Inaruhusu hayo mambo? Nasema na Waadventista wa Sabato, mapambo ni ishara ya kumwabudu shetani chini ya yule mwanamke kahaba. Nasema na Anglikana, ni ishara. Je, wana waumini mkoje? Hebu tafakari, haya ni makanisa ambayo, tafakari makanisa mangapi ambayo yapo waumini wanaenda wakina mama wanaambiwa he, mwanamke ni urembo. Sikiliza nikwambie, urembo wa mwanamke aliyeokoka ni moyoni. Sikiliza nimalizie ujumbe huu, ninapoenda kumalizia, sikiliza maandiko matakatifu yanasema katika mstari wa 5 inasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Sikiliza maandiko yanasema, Paulo mwenyewe anatueleza habari ya kanisa la zamani lilikuwaje. Anasema katika mstari wa 5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, sio wa sasa hivi. Anamaanisha alikuwa anazungumza, yuko kwenye agano Jipya, anajaribu anatoa feedback ya kanisa la zamani. Anasema sikilizeni nyinyi wanawake, sikilizeni kanisa la leo la kizazi kipya ambalo mnasema kwamba linaenda na wakati. Anamaanisha ya kwamba msiwe kama, jaribuni kuiga desturi za wanawake watakatifu. Yaani kanisa la zamani lilivyokuwa linaishi, lilivyokuwa linamwabudu Mungu wa mbinguni, lilikuwa halina makolokolo, lilikuwa halihitaji kujipamba, lilikuwa na usafi wa rohoni. Anasemaje kwanza hapa? Sikiliza katika mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, akamwita Bwana, akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake. Sikiliza nikwambie, kumbe Sara, kumbe wakina Ana, kumbe wakina Sara, akina Esther. Soma habari za Esther wakati ambapo wameambiwa kupita ili kusudi wachaguliwe katika kuchaguliwa kwa mfalme, kuwa mke wa mfalme. Esther mwenyewe binafsi, ukisoma habari ya Esther, hakujipamba chochote. Walikuwepo watu ambao walijaribu wanawake kujipamba kwa kila namna, wakachukua vipodozi vyote, lakini Esther aliyekuwa anamjua Bwana alienda vile alivyo kwa mfalme na akaonekana nafaa. Maana uzuri wa mwanamke wa kweli uko ndani ya moyo wake. Sikiliza, Sara yeye mwenyewe ni kielelezo. Biblia inasema muwe kama wakina Sara, hao ndio vielelezo vya kanisa la zamani. Maana yake ni kwamba kanisa ambalo linaruhusu mapambo ni kanisa lililozaliwa na mwanamke kahaba, mama wa makahaba. Huyu mwanamke kahaba, Yohana anaonyeshwa, anasema hivi, njoo huku nikakuonyeshe hukumu ya mwanamke kahaba. Sikiliza, Anasema huyu mwanamke kahaba amewalevya wakuu, wamezini naye, maaskofu wamezini naye, makanisa wamezini naye. Kwa nini anasema kuzini naye? Kuzini naye kwa njia, anamaanisha ni mafundisho. Watu wamelewa na mafundisho hayo ya kwamba unajua mwanamke ni urembo, mwanamke ni mapambo, mwanamke ni kujilemba. Sikiliza, hayo ni maneno ya shetani, ni maneno na propaganda za shetani kukuvuta, kukuingiza katika jehanamu. Sikiliza nikwambie ya kwamba hivi Paulo anazungumza sana hiyo habari ya kwamba msijipambe, bali muwe na utu wa ndani, muwe na utu wa ndani, sio kwa kuvalia nywele. Leo wakina mama wachungaji wanashindana kwenye ibada kwa kutafuta nguo za Jumapili, aonekana amevaa nguo mpya, na wengine wanaenda kwenye ibada kwa sababu tu wamenunua nguo mpya, wengine wanaenda sehemu fulani fulani kwa sababu wamenunua nguo mpya. Sikiliza, Bwana anasema utakapokuwa umempokea katika kweli kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima uache mitindo ya duniani, ujitofautishe. Wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Anasema ninyi ni taa ya ulimwengu, ninyi ni barua ya ulimwengu inayosomwa na watu wote. Inawezaje kusomwa hiyo barua yako? Je, wewe unasomwa namna gani? Maana yake kuvaa suruali na watu wa duniani wamevaa suruali, maana kuvaa kimini na umevaa kimini, maana yake kama kujichubua na umejichubua, maana yake kama kukata kope na wewe umekata kope, maana yake umebandika kope na wenyewe wanabandika kope, kama kujiwekea hili bustiki nyekundu na wewe umejiwekea na wao wanajiwekea. Maana yake ni kwamba kama kutoboa sikio heleni na wenyewe wametoboa sikio na wewe umetoboa sikio. Utofauti uko wapi? Biblia inapaza sauti katika kanisa la leo ambalo limezaliwa linaiga habari za mwanamke kahaba, mama wa makahaba. Sikiliza, ana watoto wake. Inaposema ni mama wa makahaba, Babeli mkuu, manake mama wa makahaba ina maana ni mama wa makanisa, ni kiongozi wa makanisa. Anamaanisha kuna makanisa limezaa.
Ni maombi yangu, ni maombi.